Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena jioni njema ya leo lundi le 29 Desembre 2025, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya taarifa zetu mbichi za jioni ya leo. Kama kawaida, tumewaletea habari mbichi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari mbichi ambazo tumewaletea jioni ya leo, tutawapeleka kwenye uwanja wa vita mu province ya Sud Kivu mu territoire ya Uvira. Tuambie jinsi mapigano yanaendelea kati ya pande mbili, FARDC na Wazalendo wanaendelea kupigana na wasi wa AFC M23. Mapigano yanayoendelea kati ya pande mbili ni makali. FARDC na Wazalendo walibombarde tena vifaa vya AFC M23 kuporo ya Kalundu. AFC M23 walikuwa wameinstale pale silaha nzito nzito ambazo zilikuwa zikiwasaidia nao kushambulia position za FARDC huko maeneo ya Katongo. Zilikuwa bombarde pale zikaharibiwa na bateau de guerre za FARDC pamoja na drone. Upande mwingine tutawapeleka kwenye uwanja wa vita mu territoire ya Walikale, tuambie kuhusu wanajeshi wapya wa AFC M23 ambao walijisalimisha ku FARDC, na tumewaletea habari mingi tena mbichi kama kawaida. Unayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika na za kuaminika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawaomba kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Mwendelee kukomenti na kulike na kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi ziwafikie. Mjiunge nasi na sheni yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Mujiunge nasi kupitia linki ambayo iko hapo mu description. Gusa kwenye titre hiyo hapo chini, utapata linki yetu, ujiunge nasi. Bila shaka utakuwa unapata habari zetu zote kwa wakati. Taarifa zetu mbichi tutazianzia kwenye uwanja wa vita mo Uvira, kwenye mapigano makali yalianza asubuhi ya leo mapema kati ya FARDC na Wazalendo na waasi wa AFC M23 mo maeneo ya Kigongo kule mo maeneo ya Katongo. Mapigano ambayo yalianza asubuhi mapema yaliendelea mpaka mchana wa leo na hata kufika jioni ya leo mapigano yanaendelea kusikika huko mo vilima vya Kigongo na Katongo. Mapigano hayo makali yalisababisha kukimbia kwa wakaaji wakikimbilia mjini Uvira. Wakaaji wengi kutoka maeneo hayo ya Kigongo kwenye mapigano yanaripotiwa waliingia mjini Uvira kuanzia kuporo ya Kalundu. Walikuwa wakihofia maisha yao kutokana na mapigano makali ambayo yalikuwa yakiripotiwa ndani ya vijiji vyao kati ya waasi wa AFC M23 na Wazalendo pamoja na jeshi la Kongo FARDC. Ilipofika saa za saa 7 saa 8 ma après-midi ya leo, ndege za kivita drone za FARDC pamoja na bateau de guerre za FARDC na Wazalendo kutokea Mulake Tanganyika zilifrape tena maeneo ya AFC M23 pale kuporo ya Kalundu, na vyanzo vyetu kutoka hapo vinatuambia kwamba bombardement hizo ambazo zilifanyika pale kuporo ya Kalundu ziliharibu silaha nzito za AFC M23 ambazo zilikuwa installe pale. Baada ya wasi wa AFC M23 kukamata mji wa Uvira, walikuwa wamedeploye silaha nzito nzito kuporo ya Kalundu, mkiwemo na bateau de guerre ambazo zilishambuliwaka hivi juzi. C'était vendredi njo walipigaka bateau za AFC M23 kama iko jeudi, na leo sasa walibombardier silaha zao ambazo zilikuwa installe pale, zilikuwa zikiwasaidia kushambulia FARDC na Wazalendo kule Kufro maeneo ya Kigongo na hata Makobola kule Kasekezi kwenyewe walikuwa wakipigania msemeni pase, zile silaha zilikuwa zikiwasaidia hapo. Zile nazo siku ya leo sasa zilikuwa bombarde na drone za FARDC pamoja na bateau de guerre za FARDC na Wazalendo kutoka Mulake Tanganyika. Na jioni hii ambapo tuko naongea kwa sasa, mapigano yanaripotiwa kati ya FARDC na Wazalendo na wasi wa AFC M23 Mu quartier ya Kigulwe, Gomba, Kabwamulonda pamoja na Kigogo toujours na Katongo, yani pale toujours njo kwenye mapigano yanaendelea kusikika tangu jana, wakati mapigano makali yalizuka upya kati ya pande mbili mwa maeneo hayo, hakujakuwa progression ya pande yoyote. FARDC na wazalendo wanaendelea kuattaquer wakitokea munani munafasi zao, mais hakuna kubouger kwa AFC M23, nao wanaendelea kurenforcer pale, inakuwa mapigano ambayo yanaendelea kusikika hapo. D'ailleurs c'est depuis vendredi na maeneo hayo ya Kigongo kuko nasikika ndani mapigano, hakuna kusonga mbele kwa pande mbili. AFC M23 nayo pale isha défendre sana kwa sababu wakapigwa na kupoteza maposition yao pale maeneo ya Kigongo, Katongo, Movile, vilima na vijiji ambavyo wako napigania ndani. FARDC na wazalendo wanaweza kukamata muji wa Uvira kwa sababu AFC M23 hawana ingine force yoyote mjini Uvira, wote wako déployés pale ku front, ndio maana pale nao waisha défendre sana kabisa. Na hii ni siku ya tatu na kuko nasikika mapigano hapo, FARDC na wazalendo wakiattaquer, mais hakuna changement yoyote pale, kila eneo wanaendelea kukua mu défense zao ama mu position zao, kuna changement yoyote. Wakati kutakuwa changement tutakuja kuambia. Pour le moment toujours FARDC ingali mu 7 kilomètres na muji wa Bukavu, plutôt wa Uvira kufikia ku port ya Kalundu. Na hiyo ndiyo hali halisi kwa sasa kwenye uwanja wa vita huko mjini Uvira na maeneo hayo yote. Tutaendelea kufuatilia kwa karibu habari za mapigano kutoka hapo ili kuwaambia kinachoendelea kwa wakati mwafaka. Tuendelee na taarifa zetu, tuwapeleke ndani ya Walikale kwenye wanajeshi wapya wa AFC M23 30, yani 30 walipokelewa na FARDC huko Ntoto wakiwa wamejisalimisha. Mfululizo wa kujisalimisha miongoni mwa waasi wa AFC M23 unaendelea katika eneo la Walikale ndani ya Nord Kivu. Wapiganaji 30 walijisalimisha kwa vikosi vya jeshi la Kongo mnamo le 26 Desembre huko Ntoto katika kundi la Waloa Uroba. Kulingana na vyanzo vya kijeshi, waliojisalimisha hawa walitoka katika eneo la Masisi, hasa katika eneo la Osso Banyungu ambapo mapigano kati ya waasi wa AFC M23 na vikosi vya serikali yameongezeka tangu mwezi wa Oktoba. Kulingana na msemaji wa mkoa wa 34 wa kijeshi, waliojisalimisha hawa waliofika katika mji wa Walikale Jumapili le 28 wanafikisha jumla ya wengine saa 35 ambao wamejisalimisha kwa vikosi vya wafuasi tangu mwanzoni mwa mwezi huu wa Desemba. Major Dieudonné Kasereka anaripoti kwamba waliojisalimisha hivi karibuni wanafikisha jumla ya wapiganaji wengi ambao kwa sasa ni saa 65, baadhi wakiwa na silaha zao. Aliongeza kuwa wakati wa mapigano waasi wengine 20 walikamatwa na jeshi la Kongo maeneo ya Walikale. Wapiganaji hawa wamefungiwa Walikale huku wakisubiri hatua zitakazochukuliwa na mamlaka husika. Na FARDC na wazalendo pour le moment huko mu territoire ya Masisi wanakalia eneo ya Katoi ambayo waliingia ndani jioni ya jana. Aujourd'hui ndipo waliingia ndani officiellement baada ya kufanya opération za ratissage. Katoi inapatikana mu chefferie ya Bashali Mokoto mu territoire ya Masisi mu groupement ya Ufamandu ya pili. Hayo tuliwaambia siku ya jana. Aujourd'hui Katoi iko mu mikono ya FARDC pamoja na jeshi la wazalendo wanaoitwa PARECO. Tuendelee na taarifa zetu. Porte-parole wa FARDC Sylvain Ekenge alisimamishwa kwenye kazi hiyo pamoja na yule directeur wa information kunani ku RTNC Oscar Mbali Kahiji. Hawa walisalimishwa siku ya leo na gouvernement ya Congo. Maamuzi haya yalikuja baada ya siku moja na porte-parole wa FARDC yule Sylvain Ekenge kupitia Radio Television Nationale Congolaise RTNC kutangaza ya kwamba wanani.
Watusi, communauté ya Kitusi kabisa, ni communauté mbaya ama tribu ya Kitusi ni tribu mbaya, ambapo alisema mengi kuhusu tribu ya Kitusi. Siku ya leo FARDC ilitangaza ya kwamba hayo ambayo yalitangazwa na porte parole wa FARDC hayana mahusiano yoyote na msimamo wa gouvernement ya Congo ama wa armée ya Congo. Hayo aliyasema kivyake, haiko armée ya Congo ama gouvernement ya Congo ambayo ilimtuma kutangaza hayo. Kutokana na hayo sasa, FARDC ilikamata maamuzi ya kumsimamisha kwenye kazi yake hiyo ya kukuwa porte parole wa FARDC, na hata yule directeur kunani ku RTNC Oscar Mbale Kahiji naye akasimamishwa kwenye kazi yake. FARDC inasema ya kwamba hayo hayakubaliki kwenye Radio Television Nationale Congolaise na hata kupitia kiongozi kama na huyo porte parole wa FARDC kuyatangaza mbele ya watu. FARDC inasema kwamba ile discrimination ku communauté Tutsi ile kabisa haikubaliki na hairuhusiwi nchini Kongo, ndio maana walikuja kuamua hayo. Asante, hizo ndizo taarifa ambazo nilikuwa nimewaletea jioni ya leo, na washukuru kwa kuendelea kukuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi, na waomba kuendelea kusubscribe, yani kujiabonner ili kukuwa napata habari zetu mbichi kwa wakati. Merci beaucoup.